Kwenye maofisi kabla mtu kupandishwa cheo au nafasi anapelekwa asome. Hapa kuna ndugu hapa. Wewe ulipelekwa kwanza course kabla ya kupandishwa. Kadhalika ofisi yoyote, hata walimu, kama ni mwalimu wa diploma akienda akarudi na degree anapanda ngazi, sio? Uwezo. Kwa sababu yule wa diploma sio kwamba sio mwalimu, ni mwalimu, lakini kuna vitu vingi hajui. Hii miaka 4 huyu mwenzake aliyokaa mitatu ya kusoma imemuongezea vitu, hata exposure, hata nini, new technology, kuliko wale ambao walisomaga diploma mwaka 2003. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana akirudi lazima atakuwa headmaster wao, atakuwa mratibu wa elimu wa kata. Si umeelewa kitu? Sema uwezo. Haya, tuendelee kusoma kaandiko. Watu wenye uwezo. Sawa, hiyo ndio inafuata. Unaona kwa nini sio ya kwanza? Kwa nini sio wenye kumcha Mungu alafu wenye uwezo? Kwa nini wenye uwezo alafu wacha Mungu? Kwa nini wacha Mungu sio namba moja? Kwa namna ya kawaida sisi tunasikia basi tunafikiri wacha Mungu ndio wenyewe. Ndio maana unaweza ukakuta ofisini mtu ni mcha Mungu lakini hana cheo. Alafu mtu ana uwezo anamuongoza mcha Mungu. Mpaka anasema kabla hajaanza inabidi mama fulani tupigie maombi, tupigie maombi. Sasa anasema si asemi omba, tupigie maombi. Kama ramli tupigie. Wanakuwa mpiga maombi wa ofisi. Kuna mtu anaelewa anachosema? Alafu mcha Mungu ndio imetajwa ikiwa ya pili.
Watu wa kweli.
Kwani sio watu wacha Mungu alafu wa kweli alafu vigezo tukaweka mwishoni? Ni kwa sababu hakuna, hii ni kanuni ya Mungu mwenyewe kwenye maandiko. Uwezo ni wa kwanza, alafu hivi tabia zinafuata. Uwezo kwanza, tabia baadaye. Watu wenye uwezo. Ndio maana unakuta Mungu lijamaa lina vitabia tabia vya ovyo ovyo, lina viskendo, alafu linaendelea kukua tu. Makanisa yake yanaongezeka. Lina kiburi lakini lina watu. Lina uwezo ila tabia sio likweli, sio licha Mungu, ila uwezo umelibeba. Siku mtu anapata picha. Uwezo. Watu wa kweli.
Wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
Wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50. Sasa nikupe siri, kwenye haya matabaka atakayepewa kuwa mkuu wa elfu lazima awe na uwezo kuliko anayepewa kuwa mkuu wa mia. Sio, umenisikia vizuri? Huwezi kupewa kuwa mkuu wa elfu wakati uwezo wako ni mkuu wa 10. Uwezo. Umepata picha? Okay. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haya. Hiyo umeiona ya uwezo. Tutoke hapo twende kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10. Unaweza ukaandika tu hiyo. Hizi ni habari za watu ambao kwenda kupewa kazi ya ushemasi ya kugawa nini? Chakula. Wanakwenda kugawa chakula, yani imagine, yani hadi kugawa chakula kuna qualification. Matendo 6:1 hadi 10. Biblia inasema kanisa lilipokuwa likizidi kuongezeka ilijitokeza malalamiko ya kwamba kuna kwenye ugawaji wa chakula kuna watu wanapendeleana. Kwa mitume akasema hatuwezi kuacha kazi iliyosababisha watu wakaja, kwa sababu watu waliongezeka kwa sababu mitume wanahubiri, wanafanya ile walichotumwa. Kwa hiyo kanisa likaongezeka kwa sababu ya utendaji wa Mungu na neno. Sasa matokeo yake watu wameongezeka, walikuwa na kahuduma ka kusaidia wahitaji. Ikatokea kwamba watu wanapendeleana. Mitume akasema hatuwezi kuacha kazi yetu ya kulihudumia neno, tukaanza kugawa chakula. Hii sio restaurant, ni kanisa. Sawa? Kwa hiyo wakasema tujipatie watu. Angalia sifa zao sasa, kwanza mstari wa 3 sio wa 4, wangapi? Ni watatu. Basi ndugu, chagueni watu. Watu wangapi? Miongoni mwao.
Walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Unaona, wana sifa, wana uwezo fulani kulinganishwa na wengine wataka. Hivi unajua watu walikuwa ni maelfu wale, ila wanatakiwa 7. Lazima wana uwezo kuliko watakaoachwa. Umenielewa vizuri? Issue ya uwezo sio haina mbadala. Umenisikia vizuri? Issue ya uwezo haina nini? Kwa.
Umekaa vizuri, japo maandiko yako mengi, naweza nikaongeza tu na Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Maandiko yanasemaje? Nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu hudhibitika, na kwa maarifa hujazwa kwa vitu vyote vinavyofanyaje? Vinavyotamanika. Ni sawa? Ni sawa? Alafu mstari wa 4, mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kama ili Mungu akuite kwamba wewe ni mtu mwenye maarifa, anaangalia bidii yako ya kuongeza uwezo. Hujawahi kulisoma hilo andiko kwa jicho hilo? Unaonaga tu mtu maarifa anaongeza uwezo. Hiyo huwa ni kweli nayo, maarifa anaongeza uwezo. Lakini pia ili Mungu akuite mtu wa maarifa ni anaangalia una bidii ya kuongeza uwezo. Kila siku unatafuta kuongeza ambacho ukuwa nacho. Ukiwa hivyo Mungu anakuita huyu ni mtu wa maarifa. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa hiyo utamjuaje mtu wa maarifa? Ni mtu anayeongeza uwezo kwenye kila eneo ambalo anagundua hayuko vizuri. Mimi kwa kweli najua kuomba nini na nini, kwenye hela natumiaga vibaya. Kwa hiyo nakwenda kwenye kozi ya Joel na nauka. Kabisa, yani kabisa hiyo haihitaji mchungaji Dickson. Hiyo nakwenda kwenye kozi ya Joel na nauka, unajisajili. Au unanunua kitabu chake Money Formula. Unanielewa? Unakaa nayo, unaila ile Money Formula mpaka unajua sasa namna ya kutofautisha kati ya sadaka na ujinga. Umeelewa? Aya. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Lakini ile andiko lingine maarufu mnalifahamu, Mathayo 25:14 15. Mathayo 25 mstari wa 14 na 15. Akawaita akawapa talanta zake kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Kila mmoja alipewa kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo uwezo unamata, uwezo unafanyaje? Hadi kwenye kuaminiwa na rasilimali, uwezo. Ukisikia baraza la mawaziri ni watu ambao kwenye listi ya watu wanaowafahamu mteuaji ana wengi, lakini katika hao kuna aliowaona wana uwezo. Umeelewa? Ukisikia mtu anateua sio mawaziri sio watu gani wakuu wa mikoa, anaangalia kwenye listi, anaangalia wenye uwezo. Anaweza kana wapiga kelele wengi, machawa wengi, lakini katika hawa chawa wote, chawa yupi ana damu? Chawa. Kwa hiyo hata rais akiwa anachagua chawa, wale chawa ambao machawa ndio wanapewa zile nafasi. Lakini kuna mwingine anaweza akawa ampigi sana kampeni, lakini lina uwezo. Anasema ingawa alinipambi pambi, alinisifusifu, lakini kwa sababu linaweza kazi, kwa sababu litafanya ile kazi vizuri, nitaonekana mimi ndo nimeifanya. Kwa hiyo nalichukua. Sio lichawa pase, lakini lina uwezo. Umeelewa? Aha. Point yangu iko wapi? Uwezo hauna mbadala. Imeeleweka vizuri? Neno la tatu ambalo nilisema nitalivunja vunja ni neno gani? Wanaomwakilisha Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Tunakwenda vizuri? Ufunuo wa Yohana 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana. Jamani, si ni kitabu cha mwisho wa Biblia kule, unageuza tu mwisho wa Biblia unakwenda sura ya 5. Mstari wa 9 na ngapi? Na wa 10. Na wasubiri ili tusome wote. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wa ngapi? Wa 9 na wa 10. Yaani umeelewa umuhimu wa kutengeneza, umeelewa umuhimu wa kuwa na uwezo. Sasa nakuja kwenye kipengele cha wanaomwakilisha Mungu. Kwa hiyo maana yake utakapotengenezwa hapa ABC, lengo kubwa sio uwakilishe ABC. Lengo kubwa ni umwakilishe nani? Ofisini kwako umwakilishe nani? Kwa mme wako, baada ya kuwa unatoka hapa ibadani anavyokuona tabia zimebadilika, unamwakilisha nani kule? Ndio na mimi nitafaidika kwamba tangu ameanza kusali ABC, mke wangu siku hizi hatukani bwana. Siku hizi mpole bwana, yani da, utafikiri sio yeye. Na mimi nitaramba credit, lakini zaidi ya taramba credit Yesu aliyekubadilisha. Umeona? Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Tusome. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe.
Kufungua kitabu na kuvifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Kwa nini? Wafalme na makuhani Wakilisha Mungu wetu, ambao kazi yao sasa ni ipi? Wanatawala juu ya nchi. Nao wanatawala juu ya nchi. Kwa hiyo maana yake kila mahali ulipo unamwakilisha Mungu kama kuhani wake na mfalme wake. Inatokea nafasi ya kupiga hela za ofisi, hapo ndipo Mungu anaanza kusema mwakilishi anatepeta au anasimamia viwango. Inatokea nafasi bungeni, tulete chanjo au tusilete, unasimama kama Gwajima, unasimamia unachojua ni sahihi. Hey. Wakikuita tena kwenye kuoji, unasema nilichosema nimesema. Kwa maneno yako tunakunyang'anya vikao kadhaa na tunakupa mshahara nusu. Haina shida. Hapo umemwakilisha Mungu na Mungu mbinguni anapiga makofi. Sio, unanielewa ninachosema? Sio unasema nikifanya hivyo anaweza kanifukuza kazi. Sasa kwani kazi ni moja? Kazi yako ya kwanza ni kumwakilisha Mungu, kazi yako ya pili ni ya mshahara. Umenisikia vizuri? Kazi yako ya kwanza ni kumwakilisha Mungu. Kazi yako ya pili ni mshahara, hiyo ya kulipa mshahara. Kwa hiyo una kazi mbili ndani ya moja. Unapokuwa umeajiriwa mahali, una kazi mbili ndani ya moja. Kazi yako ya kwanza ni kumwakilisha Mungu kwenye hiyo ofisi. Kazi yako ya pili ni kufanya professional yako ili ulipwe mshahara, utunze watoto na nini. Are we together? Sasa ukiuza kazi ya kwanza kwa sababu ya kazi ya pili, unakuwa umefeli. Ndio maana akina Danieli walipitia majaribu ambayo yalikuwa anawafanya waache kazi ya kwanza walinde kazi ya pili. Danieli sura ya 3, si mnaifahamu? Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli sura ya 3 ukisoma kuna habari za Shadrach, Meshach na Abednego. Walipata jaribu la kuua kazi ya kwanza ya kumwakilisha Mungu ili walinde kazi ya pili ya pesa. Umepata kitu eh? Sasa kilichotokea, wao wakajua kabisa ukifanikiwa kulinda kazi ya kwanza ya kumwakilisha Mungu, Mungu atakupa kazi ya pili kwingine kokote muda wote nje ya hii. Kwa sababu kwa mfano mtu ufukuzwe kazi kwa kusimamia haki ofisi fulani, haina shida kwa sababu bado qualification unazo. Na ukitwa interview akwambia mbona hiyo ofisi uliondoka, ilikuwaje? Unasema mimi nimeokoka, hiyo ndio sifa yangu ya kwanza. Aha, kwa hiyo nilipokuwa kwenye pressure ya kufanya maamuzi ya kuiba, nilikataa, ikanifukuzisha. Kwa hiyo kama ni bosi mwenye kampuni atasema nimepata mtu mzuri kwenye kampuni. Ila kama ni wanakuhoji wale wezi, ma HR unaweza kukutana nao kumekosa kwa sababu za oho tunaleta komando. Umeelewa? Lakini Bwana atakachokifanya atasababisha mwenye sauti kwenye kampuni siku hiyo awepo ili akuhoji. Alafu unaingia siku hiyo unapanda kuwasimamia uliowakuta. Na nisikia vizuri? Mfano mwingine ni Danieli. Alikuwa na jaribu la kuweza kulinda kazi ya pili ya mshahara kwa kuwa kazi ya pili ya kumwakilisha nani? Danieli sura ya 6. Akaamua kumwakilisha Mungu. Matokeo yake Mungu akamsaidia hata kwenye kazi ya pili. Akawa ndo mtu anayemsaidia mfalme. Ukiondoa mfalme anafuata yeye. Imeeleweka vizuri? Mfano mwingine ni Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Alikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza alikuwa anamwakilisha Mungu kwenye familia ya Potifa. Watu wa familia ya Potifa walikuwa hawajui kuna Mungu duniani. Wana miungu mingine ile ya Kimisri. Kwa muda wote aliokaa Yusufu, mambo yalianza kutokea mpaka Potifa akajua huwa kuna Mungu. Sawa? Ikaja jaribu la kulinda kibarua chake kwa kumkubali mke wa Potifa. Akilala na mke wa Potifa kibarua kinabaki. Akiharibu tu mke wa Potifa atamchongea, ataleta mwingine. Akaamua kulinda kibarua cha kwanza cha kumwakilisha Mungu. Akapoteza kibarua cha pili. Lakini alipokipoteza Mungu akawa naye gerezani, akampa kibarua cha pili, akawa nyampara. Maandiko yanasema alipoingia gerezani Yusufu, wala mkuu wa gereza hakujua neno lolote. Mambo yote yalikuwa yanaendeshwa na Yusufu, ndo anayeamua kila kitu gereza liendeje. Na nisikia vizuri? Kwa kila mahali ambapo Mungu amekuweka una ajenda mbili. Unamwakilisha Mungu kwanza kabla ya maslahi yako. Mungu amekuruhusu uolewe na huyo mume, unamwakilisha Mungu. Yaani wewe ndio unayeonyesha Mungu anafananaje kwa mume wako. Wewe ndio unayemfanya Mungu anafananaje kwa mke wako. Wewe ndio unayewaonesha ulimwengu. Wewe ndio unayefanya familia uliozaliwa, labda kama bado unakaa kwenye familia yenu mko sita na wewe una rumu yako pale. Wakikuangalia wewe wanaona Mungu anafananaje, Yesu anafananaje. Wokovu ni reality au ni fake? Ni unafiki. Wanakuangalia wewe. Kwa kila mahali Mungu amekuweka umwakilishi.
Amekuokoa, amekufanya kuhani na mfalme ili umwakilishe juu ya nchi. Nafikiri umesikia vizuri. Andiko lingine ni Matendo 1:8. Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ili neno mashahidi wangu maana yake wawakilishi wangu. Kila aliyeokoka Mungu amekuokoa ukapeleke ushahidi. Upeleke ushahidi kwenye shule unayosoma, chuo unachosoma. Wakati nasoma DIT, huu ni ukweli wala sidanganyi. Kama kuna watu nilisoma nao engineering pale 2009 hadi 2012 wanaweza kuwa mashahidi. Wakati mimi nasoma sikuwahi kuibia mtihani hata wa bahati mbaya. Sisemi kwa sababu sasa ni mchungaji, nasema kwa ukweli. Tulikuwa 63 darasani. Ni mimi na kijana mmoja anaitwa Remi Roti. Roti Remi. Sisi ndio tulikuwa tuibi mtihani. Mimi nilikuwa na kabisa, ukiingia hivi wakati nasubiria mchungaji unaingia kakae mbele kasarishe. Kasarishe mchungaji, kasarishe. Kwa nilikuwa nasarisha. Wakati mwingine unaona swali limekugonga na unaona mwenzako kama atakuwa anajua, kuna jaribu linakuja ndani, kwani usiulize? Kwa nini ufeli wakati unaweza ukauliza? Ila unaendelea kusarisha. Kilichoniokoa mimi nilijua tangu mapema, kuferi shule au kuferi kokote sio kuferi maisha. Kufukuzwa ofisi fulani au kuteswa kwa sababu ya haki hakutazuia mafanikio yako.
Amen.
Kwa tangu chini nilikuwa najua anayeamua maisha yangu ni Mungu na sio chochote kingine.
Amen.
Kinachokusababisha usimwakilishe Mungu vizuri ni kwa sababu unaogopa wanadamu. Biblia inasema kuogopa wanadamu huleta mtego. Na ni Zaburi ya ngapi? Mithali. Ni Zaburi ya 100
Mhubiri sura ya 8.
Mhubiri 8. No. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego. Asilimia kubwa mnashindwa kumwakilisha Mungu kwa sababu mnaogopa macho ya watu. Hapa mlivyo hapa wengi hapa.
Mithali sura ya 29.
So, Mithali 29. No. Hebu tuone. Kuwaogopa wanadamu huleta nini? 29 25. Inasemaje?
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Aha. Aha! Amemaliza vizuri, yani hiyo sentensi inajitosheleza hata nisipoendelea kufafanua zaidi. Kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakaa salama. Kwa hiyo asilimia kubwa tunafanya mambo ambayo sio sawa na imani yetu. Kutoka ndani wangekwambia uko tayari kufanya hivi, ungesema hapana, sasa nitafanyaje? Nilisema ni vile wote wanafanya, sasa nitafanyaje? Nikionekana mimi ndo naipinga peke yangu. Kuna rafiki yangu mmoja yuko nchi fulani, amepelekwa na jeshi kusoma. Wamepelekwa sijui 8 sijui 10 kusoma kozi fulani. Ile nchi inasema wachanjwe. Wasipochanjwa, wachanjwe chanjo ya corona. Wasipochanjwa, uhusiano wa ile nchi na Tanzania utakuwa umeharibika. Kwa hiyo nchi haiko tayari kupoteza urafiki na ushirika na ile nchi kwa sababu ya mtu mmoja. Wakawa wanasema atakayekataa atarudishwa Tanzania na atafunguliwa mashtaka kwenye mahakama ya jeshi. Akanitafuta. Nikamwambia nisikilize wewe, kama huu ndio muda wa kuwa Shadrach, Meshach na Abednego, muda umefika, ndio muda huu. Hakuna, usitege bega. Angekuwa mwingine, mbona waliochanjwa wanaendelea kudunda? Hey, sio issue ya waliochanjwa wanadunda au wadundi. Issue ni kwamba unajua kitakachofuata ITV. Mizengwe. Mimi nakwambia wewe waache watu wanasema wanadunda, wanadunda. Wewe just wait. Inaweza isiwe ni ngoma hii ya phase 1. Ila wataleta ka ugonjwa kingine ambako katahitaji tena uchomwe tena. Hiyo utakayochoma sasa. Na bahati mbaya ukishachoma ya kwanza wewe unakuwa ni mteja wao. Wanakujua hadi kwa jina lako. Wanajua hadi wapi wakupate. So unaelewa eh? Ndio maana taarifa zako zinajulikana huko kwenye database ya dunia. Wewe ndio raia wa dunia uliyejitanabaisha. Kwa akileta hata zile za kuchoma ili kuondoa kiherehere cha kumpenda Mungu, hautajua. Utakuwa ni mbona ya kwanza ulikubali. Umeona? Mbona ya kwanza haikuwa na madhara?
Akina Kabigumila walikuwa wanawadanganya, ndivyo watakavyosema sasa. Tuliwaambia conspiracy theory mpaka siku utakapoanza, baada ya kuwa umedungwa kitu ukasahau maandiko yote, ndio utakapojua sasa kwamba nilikuwa sahihi. Mimi sinakwambia, mimi nafahamu. Ile video simewambia leo muirudie, wale walioko Joseph Generation. Kuna video nimewaambia wale walioingia leo, kama umeangalia, nimesema muirudie video ile, ndio habari tunayoiendea, na nimeshaanza kupata dodoso nyingi za nje, nimeshaanza kupata taarifa nyingi za nje. Watu wengine, baadhi ya watu wameshaanza kuitika. Watu hawaendi tena kanisani. Mtu alikuwa na kelele cha maombi tatu kavu, sasa hivi hawezi kufunga hata masaa 6. Ajisikii na anaanza question kuwepo kwa Mungu. Wewe endelea, unafikiri dunia ni ya kwako hii? Kwa hiyo nikamwambia, fanya maamuzi yako ya kiume. Kama ni kazi sio mbaya, kwani wewe si una akili yako? Unaweza kuishi, kwani kila mmoja ameajiriwa? Nikamwelekeza vizuri, sema nikampanga, nikampanga. Nikampanga. Akaelewa. Tukamwomba Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba akiletwa huko anaweza akafukuzwa kazi na akafungwa hata miezi kadhaa au muda kadhaa kwa kukiuka sheria za jeshi. Lakini matokeo yake sasa, yeye peke yake amemaliza, wenzake yote alipeleka mabega yote, yeye amerudi bila kuguswa. Hapo ameitwa mara mbili kuhojiwa ubalozini. Akasema mimi haya ndo maamuzi yangu, niko tayari kwa lolote. Mpaka mwisho amerudi na atapanda cheo na ataendelea. Hivyo nafikiri shetani ana kitu cha kufanya, anatikisa kiberiti. Anyway, tuendelee. Tuko wapi tena?
Kuwaogopa wanadamu.
Okay, sawa. Kuogopa wanadamu kunaleta nini? Mtego. Kwa hiyo point ya msingi ilikuwa ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanaoogopa kumwakilisha Mungu, hasa kwenye maeneo ambayo kuna pressure, unaogopa watu bila kuzingatia kipengele cha pili cha huo mstari wa Mithali 29:25 ya kwamba bii yake sasa, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kama Mungu akagundua kabisa huna pa kushika kwingine, ataingilia kati. Ndio hapo Mungu anajitokeza kama Bwana wa vita, ananua kesi yako. Anaweza akasababisha hata watu wakaacha kujadili. Kwa mfano, labda walipaswa kukaa wiki ijayo wa kujadili, siku mbili kabla ya mjadala anakufa mke wake, inabidi akazike. Hao wengine waliotaka kukusanyika, huyu anapata ajali barabarani, kwa sababu tutasogeza tena. Mwisho akija kutoka, hilo jambo halina maana tena, muda umeisha, umemaliza, faili lako limeishia hapo. Ila wale wanaojipendekeza, unakuja kujuta kwa nini ulijipendekeza ukiwa umechelewa. Umenisikia vizuri eh? Kamata haya mambo nayokuambia. Haya. Kwa hiyo mwambie jirani yako unamwakilisha Mungu kwenye kila eneo ambalo Mungu amekupa. Shuleni unamwakilisha Mungu. Kazini unamwakilisha Mungu. Kwenye ndoa unamwakilisha Mungu. Kwenye familia unakoishi unamwakilisha Mungu. Mbele ya majirani wanaokuzunguka unamwakilisha Mungu. Umenielewa vizuri sasa hiyo kanuni ya uwakilishe? Kwa hiyo kila unachokifanya watu wanasema Mungu kafanya. Ukifanya vizuri wanasema huyu ni mtu wa Mungu kweli. Ingawa kwa lugha nyepesi wangeweza kusema Mungu yupo katikati yetu, ila sema itakuwa haina maana. Kwa hiyo wanasema ni mtu wa Mungu. Kwa sababu kuna mambo ya Mungu wanayaona ambayo tofauti na ya kwako. Ila ukifanya vibaya anasema hakuna, wanafiki tu. Kuna urokole, kuna cha Yesu, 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 Yesu wapi? Tayari na Yesu naye ameungwa kwenye matusi pale. Sema kanuni ya uwakilishi. Haya, alafu tunakuja kwenye kitu cha mwisho kwenye hiyo sentensi ni nini? Maeneo yote ya maisha. Hilo la maeneo yote ya maisha tunaongelea kwamba sio kila mtu aliyeko kanisani atakuwa mhubiri wa injili kama mimi. Hilo lazima lijulikane mapema tangu mwanzo. Kuna wengine Mungu amewapa biashara. Siwezi nikakwambia uwe mhubiri kama mimi. Mhubiri utahubiri labda Injili Day kama wiki ijayo ile tutakapotoka, unaweza ukapewa hata wewe mfanya biashara uhubiri, lakini haimaanishi kuanzia wakati wewe ni mwinjilisti. Wewe ni mfanya biashara, unapaka kwenye biashara sema na kuhubiri unaweza, kwa sababu neno la Mungu unalo. Umenielewa vizuri? Usiache kitu ambacho ndo passion yako kwa sababu ya huduma.
Huduma hii mimi nafanya hii kazi kwa sababu ndio passion yangu. Yaani mimi nikiamka, nikiinuka, nikisimama, nikikaa, nasikia tu kufanya. Hii ndio kazi yangu. Yaani wala situmii nguvu. Kwa hiyo usijaribu kuniiga. Mimi na enjoy, niko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wewe kama wewe hauko hivi, hauko kwenye mfumo huu nilionao, mimi nile nisile, nilale njaa, haina shida, imradi namtumikia Mungu. Yaani nasikia raha. Sasa wewe hujaweza. Hiyo sio kitu ambacho moyoni mwako. Wewe unasikia biashara tu, hata nikipata hasara narudia tena, nafanya tena, nabadilisha biashara, lakini sitaacha biashara. Wewe sio wewe mfanya biashara, endelea. Acha kupoteza muda huko kwetu. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kwa kila mmoja kuna jambo lako ambalo Mungu anataka kwenye hilo eneo ukamwakilishe. Wengine kwenye siasa na uongozi, wengine kwenye masuala ya familia na ndoa. Hata ukiwa unasoma Biblia wewe unaonaga tu mifano ya heri ya kulea watoto wake vizuri. Wewe ni ushahidi kwamba Mungu amekuita kwenye eneo la nini? Familia. Wewe unaona tu tabia na mwenendo. Mungu amekuita kuleta kunyosha maadili. Usilazimishe kuhubiri mengine. Wewe kazana huo upande na watu watakuelewa. Kuna ndugu mmoja anaitwa Jimmy Evans. Jimmy Evans. Jimmy Evans ni mhubiri, anahubiri kwenye TBN na TV zile maarufu za Kimarekani za mahubiri. Ana kipindi chake kinaitwa Marriage Today. Marriage Today. Yaani kila siku ni anafundisha ndoa. Yaani miaka zaidi ya 25 anaendelea, kipindi kina miaka zaidi ya 25. Ndoa hiyo hiyo anafundisha kila siku Marriage Today, marriage. So wewe kwa haraka haraka ambaye huna wito, ukifundisha vipindi vitatu umemaliza kila kitu kuhusu ndoa. Ila yeye sasa kila siku anajua cha kugusia kwenye ndoa. Kwa sababu ndio wito wake. Si umenipata vizuri? Aha. Kwa hiyo kamata hivyo vizuri. Kwa hiyo kila mmoja kuna eneo ambalo Mungu amekuwekea mzigo ndani. Kama ni biashara, kachape biashara vizuri. Kama ni uandishi wa vitabu, kaandike sana. Kama ni nini hivyo, kama ni kuimba, imba. Jitahidi kuboresha tu uwezo wako alafu imba. Fanya vizuri. Kuwa bora. Kamwakilishe Mungu kwenye hilo eneo. Mungu amekuita, una uwezo wa create vitu, unaweza ukatengeneza movie, tengeneza hata maigizo. Tengeneza. Hivi nani amewahi kuangalia zile zinaitwa Amplifiers TV. Amplifier TV. Wale wa Nigeria. Unaona wanavyoigiza vizuri? Au The Winlaws. Si unaona eh? Wanamwakilisha Mungu kweli kweli kwenye ile eneo. Unaweza kuona ni maigizo lakini sio uhalisia. Huyu sio mke wake. Uwezo hata wakati unaangalia unaweza kufikiri kwamba sio mke wake. Unapata ujumbe. Kwani kwa sababu ndio eneo lake, na wala yeye hahangaiki kwamba na mimi nikahubiri nipewe mic. Anahubiri kupitia drama. Kwa kila mmoja una eneo lako. Kila mmoja una kitu chako. Na moja kati ya mambo ambayo natamani kuyafanya kuanzia Januari ni kupata watu wote ambao wanaweza kuigiza. Humu kanisani tunakuwa tunatengeneza clip zetu fupi tu za dakika 15 kila wiki inatoka. Hata kama ni series fulani. Labda ujana. Ujana na changamoto zake. Inakuwa ni series labda episode kadhaa, labda tuna address upande mmoja ujana na tamaa za ujana. Labda ujana na zinaa, ujana na nini. Tuna address, tunakwenda kushoot kabisa kwenye maeneo mazuri. Yeah. Tunataka kwa hiyo mtu akiona kule kuna kuwa na maelezo kwamba kama umejigundua una changamoto mojawapo, una tabia kama za Paulo wa kwenye hii movie. Basi na unataka msaada, tunaweza kukusaidia, maana sisi ni kanisa. Tuma ujumbe tujulishe kwa namba hizi. Tunavuna watu. Kila njia itatumika. So nakumbuka maigizo ni dhambi. Eti ni uongo. Maigizo ni uongo, unakuwa umefanya uongo. Ila watu wanajua kutengeneza mambo jamani. Haya. Twende. Kwa maeneo yote ya maisha Mungu anataka wawakilishi. Si mnakumbuka ile milima saba ya ushawishi? Kwenye vyombo vya habari Mungu anataka watu wake. Badala ya kusema, oh, kwa mfano jaribu kufikiri tungekuwa na Millard Ayo aliyeokoka. Au mtu kama Millard Ayo angekuwa na sari hapa. Channel yake ina watu subscribers karibu milioni 4 sijui 5. Alafu Jumapili, kila Jumapili ananipa ofa ya kurusha ibada live. Wale subscribers wake wanaangalia live ibada, mshirika wangu Millard Ayo akiwa anamrusha mchungaji wake. Ningevuna watu wangapi? Sasa sisi hatuna mtu mwenye aliye na influence ya level hiyo.
Tumepata picha? Ni kweli, yani Jumatatu mpaka Jumamosi au muda wote anaposti yale mambo yanayotokea, sijui watano wafa kwa ajali, sijui wangapi, lakini Jumapili live. Angekuwa amesaidia kiasi gani kupeleka kweli? Lakini sasa sio wa kwetu. Hatuna kina miradi ya wetu na sisi. Si unapata picha? Huo ni upande wa habari. Haya, labda masuala ya uongozi, tungekuwa na mkuu wa mkoa anayesali hapa. Akaunti yake ina watu wengi wanaofuatilia, alafu anasema leo niko live kutoka ABC Global kanisani kwa mchungaji wangu Dickson nikiwa na baba yangu wa kiroho. Atasema ni mkuu wa wilaya anamuelewa, mkuu wa mkoa anamuelewa, atakuwa ni mtu wa maana. Kwa hiyo tunahitaji watu kwenye hayo maeneo kwa sababu itarahisisha injili kwenda.
Amen.
Kwa hiyo usije ukaacha chochote ambacho unahisi unaweza ukafanya, ukasema lazima uwe nabii, uwe mtume, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji. Ni uongo. Umenielewa vizuri? Kila mmoja una chako na chako ni chako. Chako ni chako. Dodoma. Anyway, kwa maneno hayo utagundua miaka ya nyuma kulikuwa na mcheza mpira anaitwa Ricardo Kaka. Ricardo Kaka alikuwa akicheza mpira, akifunga goli anatoa jezi. Ana t-shirt ya ndani imeandikwa I belong to Jesus. Alafu ndo mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo watu wanataka kama Ricardo Kaka, Yesu ndiye anayemwezesha. Na sisi, kwa hiyo ni rahisi yeye kuhubiria wewe mcheza mpira mwenzako kaokoka. Mchezaji bora wa dunia. Kwa sababu ya Ricardo Kaka ndo wakaanzisha utaratibu ya kwamba ukivua jezi kadi ili wazuie watu kuwa na, walipoona bado anaendelea anaramba kadi, hata anaweza akacheza akavua hata mara moja akaramba kadi, haina shida, lakini ameshatangaza. Walipoona imezidi wakasema yeyote atakayekuwa anaonesha ujumbe wa kidini au sijui wa rangi sijui wa nini atakuwa anafungiwa. Ili lengo tu ni Ricardo Kaka asioneshe. Wanajua kwenye mpira cup kuna mtu anaitwa Steve what? Steve nani wanaofuatilia? Sio Steve K. Steve Curry. Stephen Curry. Ndio. Golden State Warriors. Yule ndugu alikuwa kwenye, nafikiri kama sio zile wanazovaaga zile za vichwani watu wa basket. Alikuwa anaweza akaandika John 3:16. John 3:16. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo mwaka wa kwanza alicheza kama mchezaji bora, anaitwa MVP. Alipokuwa MVP huo mwaka, hilo ndo andiko lilotafutwa kuliko yote duniani. Yohana 3:16. Ndo neno lilotafutwa kuliko yote Google kwa mwaka huo. Akabadilisha mwaka unaofuata Warumi nani wa Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndikatafutwe kuliko. Sasa unaweza ukaelewa kwamba tukiwa na watu wa hivyo wengi kwenye kila eneo. Si unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu anataka wawakilishi kwenye kila eneo. Hadi kwenye mpira Mungu anataka wawakilishi. Unanielewa vizuri eh? Michezo na burudani inahitaji wawakilishi. Sijui uandishi unahitaji wawakilishi. Umiliki wa vyombo vya habari au kufanya kazi. Kwa mfano unafanya kazi sehemu fulani, ni mtangazaji maarufu, alafu ukafika wakati wa kusimamia imani kwa gharama ya kufukuzwa kazi, ila una wafuasi milioni 3 wote wanakusikiliza. Ukasema nimefukuzwa kazi kwa sababu nilisimamia ninachokiamini. Hiyo unaonaje? Ila sisi hatuna watu wa hivyo. Tunaachia akina Hemed Kivuyo. Wale wote ambao mna ndoto za kuwa waandishi wa habari, kasomeni. Tunawataka mwende kwenye vipindi. Ingieni humo. Kipindi cha michezo unaelezea na unawaomba una ka segment ka hekima ya leo. Unakuwa unaweka hiyo mithali, kuogopa wanadamu huleta mtego.
Bali yeye amtumainie Bwana atakaa salama. Wanasema hiyo ya ndio nukuu yako hapo, utaji hata mithali lakini umeshaitaja. Au hekima ya siku. Itasaidia watu wengi. Naongea na mtu ndani. Imagine kwa mfano Modeo aokoke. Baada ya kuyafanua ya maneno, ninataka kuelezea dhana ya jeshi. Jeshi. Kwenye hii sentensi, ile sentensi mnaikumbuka inasemaje kwamba ABC malengo yetu ni kufanyaje? Ehe, jeshi la waamini wenye uwezo wanaomwakilisha Mungu kwenye maeneo yote ya maisha. Sasa neno tulizungumzie neno jeshi pia. Ni sawa? Tufungue kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yoeli 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Dhana ya jeshi inakujaje hapo? Yoeli ngapi? 2. Yoeli 2, Yoeli 2. Kuanzia sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, usizidi wa 8. Yoeli. Haya. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja. Kwa sababu inafanyaje? Hiyo siku ya Bwana inayosema ni kurudi kwa Yesu na siku ya mwisho. Umenielewa? Lakini kabla hizo siku hazijaja, Mungu anataka kuinua jeshi. Tuendelee mstari wa pili. Siku ya giza na weusi inaelezewa namna ambavyo ni kwamba siku ya giza na weusi manake siku ya mwisho sio kwamba ni siku moja. Yaani kwa Mungu anaweza akaita hata msimu fulani akauita siku. Sasa naomba unisikie vizuri. Mungu anaweza akasema siku ya mateso, ile siku ya mateso ni mwezi mzima. Umeelewa? Au siku ya taabu, lakini ikawa ni mwaka mzima. Mungu akasema hiyo siku ya taabu uliyopitia, lakini ni mwaka. Unajaribu kunielewa vizuri? Kwa anaposema siku ya weusi na giza, maana anazungumza nyakati ambazo kutakuwa na vituko vituko, mara magonjwa kama makorona, mara wengine analeta mengine, mavurugu vurugu yatakuwa mengi, ndio weusi na giza unaozungumzwa. Kutakuwa na giza litajaribu kutamba. Lakini habari njema, kwa sababu tupo, tutakuwa tunalipangua. Wanafanya wanachofanya, tunawapangua, tunawarudisha nyuma hatua nyingi. Unanielewa vizuri eh? Kwa siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Kama ambavyo inasema pia kwenye Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza, giza litafunika watu. Giza litafunika kabila. Isaya 60 mstari wa pili na kuendelea. Kwa hiyo siku za mwisho zinaitwa siku za giza, siku za weusi, siku za wingu zito. Ndio siku hizi tunazoishi. Siku ambazo watakaotoboa ni wababe tu. Na wewe utatoboa katika jina la Yesu. Hautaacha wokovu wala hutaogopa lolote, hata kama ni kwa gharama ya uhai wako. Kwa hiyo kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hao ni wakuu. Sasa wanaanza kuwazungumzia wale watu ambao Mungu anajiinulia, ukiwemo wewe sasa. Hao ni tena wenye nguvu. Mfano wao haukuwako kamwe.
Wala hautakuwako baada yao. Hata katika miaka ya vizazi.
Yaani sisi tukishaondoka, sisi ambao tutaacha rekodi, tumeweka rekodi duniani, watu wa siku za mwisho wanaomwakilisha Mungu duniani, rekodi zetu hazitavunjwa na mtu yeyote kwa sababu sisi ndio wa mwisho. Umeeleweka vizuri? Moto unakula mbele yao. Sawa? Umewasikia jamaa? Hawa watu ni watu wa moto, men and women of fire. Na nyuma yao miali ya moto inafanyaje? Sasa angalia effect yao. Hiyo nchi inafanana bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Yaani kwamba kule ambako hawajafikia effect yao haijaonekana, ila walikotoka pameshakuwa jangwa, wamepachoma, wameperfect. Palipobakia mbele yao ni kwamba ni vile tu hawajafika, wakifika nao patakuwa kama huko. Umeelewa sasa? Pamekuwa kama jangwa tupu. Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Yaani hakuna aliyeweza kutoroka. Kila wanachokikusudia kinatimia. Kila wanachokilenga kinafanikiwa. Sema amen. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi. Sawa? Na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio.
Yaani maana yake ni watu wenye speed. Hao watu ambao Mungu anataka kujizalishia kwenye siku za mwisho, ukiwemo wewe hapa. Mungu anasema utakuwa ni mtu kama nani? Farasi, au kama wapanda farasi mbio ulizonazo. Unaanza biashara ambayo mwenzako alifanya miaka 10 ndo akawa na level fulani, wewe mwaka mmoja umeshafika hiyo level. Unanielewa vizuri? Kwa sababu wewe una uwezo, umefundishwa. Wao walifanya makosa mengi, patapotea nyingi, hasara, matatizo, mpaka hapo ni baada ya uzoefu wa miaka 10. Wewe uzoefu unaupata kwa maarifa badala ya hasara. Kwa hiyo matokeo yake unapiga mbio kama farasi. Sema amen. Ehe, kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima ndivyo warukavyo. Unaona haya mambo? Kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu. Moto unavyo, zile kelele za moto ukiwa unakula vitu vikavu. Na usikia unapiga kelele moto. Kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika. Yaani watu hawa jamani wataabishaji kama Elia Mtishbi. Nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Watu wanawatetemekea. Sio wao wanaramba miguu ya watu, wao wanatetemekewa. Sema amen. Upiga mbio kama mashujaa. Aha. Upanda ukuta kama watu wa vita. Wanatumia kamba au wana zile nani za kuchoma kama za TANESCO. Wanapanda kijeshi. Nao uende, yani hakuna ukuta wa kuwazuia. Ukiweka ukuta wanaupanda. Sema amen. Uendelea mbele kila mmoja katika njia zake, yani maana yake kwenye eneo lako la kusudi. Kila mmoja na kwake. Uendelea mbele kila mmoja kwenye njia zake. Wala hawapotoshi safu zao. Yaani ukuta huyu eti ameingilia cha huyu, ameingilia cha huyu. Kila mmoja ana shine. Gaston anang'aa kwenye biashara, mimi nang'aa kwenye injili, wewe unang'aa kwenye siasa, wewe unang'aa kwenye uongozi. Kila mmoja una cha kuonesha. Sio, unanielewa? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wala hapana mtu amsukumaye mwenzake. Yaani maana yake hakuna mashindano. Kwa sababu kila mmoja anajua cha kwake ambacho ni tofauti na mwenzake. Hakuna anayemsukuma mwenzake. Umeona haya mambo? Uendelea mbele kila mmoja katika njia yake. Wanarudia msisitizo wa kila mmoja kwa kwenye eneo lake. Sawa? Ujifanyizia njia kwa nguvu. Yaani maana yake ukijaribu kuwazuia wanapita na geti. Ujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha. Haijalishi unawazuia na nini, wanapita humo humo. Wala hawaachi kuifuata njia yao. Endelea mstari wa 9. Urukia mji, upiga mbio juu ya ukuta, upanda na kuingia ndani ya nyumba, uingia madirishani kama aingiavyo mwivi. Yaani maana yake wewe ufunga milango wanaingia. Fursa iko wapi wataipata. You can't stop them. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haya maandiko tunapaswa kuwa na meditate, sio nchi haina hela, sijui nani kaiba. Haya ndio mambo. Bwana, nataka kuwa jitu. Nikiona kitu hakuna nguvu ya kuzuia ukipata. Sio unakaa tu unalialia tu hapa, oh mambo tunaonewa. Mstari wa 10. Na nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza na nyota huacha kuangaza. Hao watu wanatisha, wanaleta effect ambayo rohoni na mwilini inaonekana waziwazi. Sema amen. Pokea neema ya kuleta effect. Andiko lingine ni ambalo lina dhana ya ujeshi ni Samueli wa pili 23, Samueli wa pili 23 mstari wa 8, wa 9 na wa 16. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8, wa 9 na wa 16. Kuna watu wanaitwa mashujaa wa Daudi. Sema mashujaa wa Daudi. Sasa wewe sio shujaa wa Daudi, na sitaki hata kuita shujaa wa ABC, ni shujaa wa mbinguni anayetengenezwa ABC. Sawa sawa. Shujaa wa ufalme anayetengenezwa wapi? Sasa nikisema mashujaa wa ABC itaonekana ABC inajitenga na mwili wa Kristo. Sinajua shida za watu. Yaani watu wanaweza kuwa wanakubali kweli jamaa anatengeneza watu, lakini baadaye wale bwana nao wanajivutia sana kwao. Hiyo tayari imekuwa kasoro. Sasa ili kuepusha hayo tunajiunga na wao, ila Tunaeleza wanatengenezewa wapi. Kwamba ni magari ni mengi, lakini sio gari ni ya Toyota, wala sio kila gari ni Volkswagen. Wala sio kila gari ni B, kila gari ni nini? Gari gani tena? Sio Tata. Nielewa, wala sio Makoporo. Kwa tunakubali kwamba viwanda vyote ni viwanda vya magari, lakini tunalazimika kutambulisha mtengenezaji. 23 mstari wa 8 na wa 9 tusome.
Haya ndio majina ya mashujaa aliokuwa nao Daudi.
Yashobeam Mwakimon, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Yaani yeye angalia effect, angalia impact. Yeye sio askari wa kawaida huyo. Yaani akishika shoka lake wanajeshi 800 unaokota mizoga na shoka. Na mimi nahitaji watu wa hivi. Na Mungu anijalie kutengeneza mtu wa namna hii katikati yenu katika jina la Yesu. Kwenye biashara anaanza na 100,000, baada ya miezi 6 ana milioni 10. Inawezekana. Sema napokea kwa jina la Yesu. Yaani maana unapokea hiyo capacity ile biashara unafanya wewe kutengeneza. Unapokea uwezo rohoni ili unakwenda kutenda kazi wewe. Sio unasema napokea afu nakaa nyumbani na mshahara wa serikali tu. Kusema napokea maana yake unasema napokea uwajibikaji. Nguvu ishapatikana, skeleton imeshatengenezwa, nakwenda kuweka kujazia jazia manyama nyama. Kwa huku ninaposema pokea kwa jina la Yesu, maana yake nakupa skeleton. Wewe kazi yako ni kwenda ukienda kutenda unawekea manyama nyama. Kwa sababu tayari umeshapata mkono unapaswa kuwa wapi? Si unajua mtu akishakupa skeleton amekusaidia kujua mkono ni wapi, kichwa ni wapi, jicho liko wapi. Kwa hiyo ndio baraka zinazotamkwa kanisani ni skeleton. Ukienda kutendea kazi unajazia minofu, unaona matokeo. Umenielewa vizuri? Mstari wa 9. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahoi, mmoja wapo ya wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipokutana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao. Huyo sasa bwana nani? Eleazar. Aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka. Tembeza kichapo mpaka akachoka kupiga. Na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile. Nao watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Yaani yeye ndo watu wengine walikuwa wanaokota tu mali, yeye anasafisha njia, watengeneza njia. Wengine wanakuja ili wengine wafaidike baada ya wewe kutoka jasho. Pokea neema ya kuwa mtengeneza njia. Pokea neema ya kuzalisha matokeo ili ndugu zako wapite bure. Ya uwe sababu ya wengi kuja kuishi maisha ya raha miaka kadhaa ijayo. Mungu anakutanguliza wewe, unatengeneza kampuni ili watu 10,000 waajiriwe wanaishi kwa mshahara wako. Sema amen. Pokea upako wa Elieza mwana wa Dodai. Uwezo wa kupita mbele kusafisha njia ili wengine wateke tu nyara. Sema amen. Tuendelee na mstari wa 16. 16. Basi hao mashujaa watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua akamletea Daudi. Lakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za nani? Za Bwana. Akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya watu hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakubali kuyanywa. Hayo ndio waliowafanya wale mashujaa watatu. Kwa hiyo ukitaka kuanzia juu kuendelea mstari wa 10 utagundua ni nini. Daudi alijisikia kiu. Alafu pale kati yao na kisima kulikuwa na watu wamezuia. Kuna jeshi limekubwa. Yaani maji yapo kama ambavyo hela zipo, utajiri upo, lakini kuna mavizuizi kwenye njia. Hii unafikiri kwamba hela zipo? Utajiri unafikiri umeisha? Mali zimeisha? Zipo. Sema vizuizi ni vingi mpaka vinakatisha watu nini? Tamaa. Sasa Mungu alikuwa amejitengenezea mashujaa watatu. Walipenya katikati ya nini? Ya vizuizi mpaka wakaenda kwenye maji. Sasa maji ndio tuyachukulie kama utajiri, mafanikio, mali, ustawi. Kilichowafanya wapenye ni kwa sababu walikuwa ni mashujaa, wametengenezwa. Miaka miwili ijayo, iwapo hautakengeuka na kuondoka hapa, Miwili tu. Utakuja na ushuhuda ya kwamba ulianza bila kitu na safari hii unamiliki milioni kadhaa benki. Utazungumza ya kwamba ulikuwa mpangaji wakati unaanza kusali hapa na sasa unamiliki nyumba za kupangisha.